Tuketi. Vema, kama Bwana alivyotupa neema tena kuweza kuwepo katika hema hii Kanani Bible Church Karagwe, na leo tunakwenda tena kupokea kutoka kwake. Uko tayari kupokea? Hatimaye tumerudi live, tumerudi live kwa YouTube baada ya mtandao kuwa umeleta shida. Hatimaye tumepata tena mtandao mwingine ambao unaturuhusu sasa kuonekana live. Tunaamini tutaonekana live wakati wa semina yetu itakayoanza tarehe 9 mpaka tarehe 13 mwezi ujao Disemba. Tutakuwa live Jumapili, tutakuwa live Alhamisi moja kwa moja kutoka Karagwe. Na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, hata sasa ni Ebeneza. Amen. Asante sana. Na mimi na nyinyi pia mmechochea moto wa kale uliozimika. Naanza kuona tuna uwezo kabisa wa kuendesha semina. Kila mmoja ameuchochea moto upande wake. Mshike jirani yako mwambie usiuzime moto huo. Kama ilivyo ada, tuna siku chache kabla ya semina. Kama tulivyotoa michango, tuzidi tena kutoa michango yetu. Hujatoa michango, unanisikia kwa YouTube, tunaelekea semina sasa. Ni jukumu lako kwa kutoa sadaka kwa ajili ya wengine wapate kumtumikia Bwana wakiwa na chakula na nguo ikibidi, hasa wapendwa. Amen. Lakini wasafirishe ndugu na jamaa, walete kwenye semina. Kama mama mmoja huko Uingereza anahangaika na watu wa Burundi kuwatafutia visa ili hatimaye wapenye waweze kuwekwa hapa. Tutakuwa na wageni wengi kutoka Burundi kwa taarifa nilizonazo. Mungu akinyosha kama ilivyo, tunaweza kuwa na wachungaji kadha wa kadha kutoka maeneo hayo, Muyinga, Bujumbura na sehemu zingine. Mwezi hiyo wakati wa semina. Corona hii inakaribia kupatiwa ufumbuzi wa chanjo, huenda tukawa sasa anga likafunguliwa, tukawa na uwezekano wa kupata watu kutoka kila kona ya dunia. Lakini wewe unayenisikia kwa YouTube, ni jukumu lako sasa kuchangia. Nimefurahi kwa dada moja anaitwa Vumilia au mama yake aliweza kuchangia na kuona kitu gani kinahitajika ili na mimi nami nishiriki. Ni mbuzi, ni ng'ombe, Dynasty na mwenzake yule Mkenya wamefanya kazi njema sana. Tumshangilie Bwana kwa ajili yao. Wengine wanajiandaa kuwalipia watu wengine nauli. Wewe nawe umesikia maelezo haya kadha wa kadha, ni mshirika wa Kanani Bible Church. Naamini kila tunalolifanya wewe nawe linakuhusu. Kama mshirika wetu utafanya kama kina Dennis, hawasubiri kuombwa, wakisikia wanafanya. Wewe nawe kama ni Mkanani umesikia, ufanye nini? Uwe kama kina Stella Mtenga, kina Penina, kina Jack, kina wengine wengine huko wengi ambao siwezi kuwataja wote, siwezi kushika majina yao kichwani. Lakini tufanye kina Dizilea, kina Bisochi na wengine, tufanye. Kama ni mshirika wa kanisa hili, kokote uliko, ukisikia tuna semina, tuna mkutano, tunaenda kuhubiri vijijini, unashiriki bila kungoja harambee.
Unaeleza baba, una gari lako inakunywa mafuta kiasi gani. Moja kwa moja unajiingiza katika ufalme kwa nguvu. Sema amen. Wewe nawe unanisikia ukiwa Mbeya, ukiwa Songwe, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa popote pale Arusha, Moshi, unaingia kwa nguvu. Unasikia mahubiri haya kwenye kanisa lako la Bukoba, la Kaisho, labda mchungaji wako ameweka CD hii, sauti hii, unaingia kwa nguvu. Ni Furahi Mageta Kaisho, yeye amechangia mchele kilo 28. Kanisa letu la Kaisho bila kusubiri, moja kwa moja wakafanya harambee na kushiriki. Wewe nawe unasikia ukiwa Kitwechengura, ukiwa wapi huko, fanya yes, fanya. Kila ukifanya haumfanyii Bishop Robert wala umfanyii kanisa, unamfanyia nani? Thawabu yako utaipata kwa Mungu, atakubariki, atakupa afya, lakini atakulinda na yale mabaya na ibilisi ambaye anataka kutuangamiza. Sasa bila kumtumikia Mungu wakati tuna nguvu, tusingoje tukiwa tunaumwa ndio tumwambie Bwana ukiniponya ningefanya haya, ningefanya haya. La hasha, ulitakiwa ufanye kabla. Umekuwepo hapa, ukuwepo katika siku ya somo, ukasikia baadaye wenzako wanafanya, na wewe ufanye nini? Ufanye, usingoje tena kuelezwa, kutafutwa, kubembelezwa. Ni jukumu lako kumtumikia Mungu. Ungemtumikia mwanadamu ungebembelezwa, lakini kwa Yesu uhitaji kubembelezwa, unahitaji kufanya. Lilian kule UK pia na wengine, Batingoro na wengine watendakazi wazuri sana wa Kanani. Hawa walileta maono mazuri sana, hususan Batingoro aliona kwa skrini yake ikawa skrini chafu kabisa, akasema kwa nini tusifanye jambo hili? Alitoa wazo very strong ambalo tulilifanyia kazi, na kwa michango yake na wengine tumepata Atimini Pro ambayo inaitwa video mixer ama Black Magic, ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kutoa picha nzuri. Ila kwa kuwa tuko kijijini sasa, nafikiri mnaweza kutupokea tena kwenye substandard, katika picha ambayo iko chini ya kiwango. Inaruka, ninazungumza resolution ya ngapi? 480, lakini ina uwezo wa kwenda 1080. Wewe ulioko hapo unaweza usielewe unazungumza nini, lakini kuna watu wanaelewa mambo ya production. Nikizungumza 1080, nikizungumza 720, nikizungumza 480, wanajua resolution ile kubwa skrini na ubora wa ile picha husika. Kwa hiyo sasa huku kumbe tunaruka kwa 480. Kwa hiyo utatupata katika viwango fulani hivi, lakini bado sio mbaya. Tuko interior kabisa kijijini huku Karagwe. Mambo ya mitandao si kwamba ni mazuri kivile. Lakini nitoe shukrani kwa yoyote anayehusika kuchangia michango, hususan watendakazi kote Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana awabariki. Hebu tupige makofi kwa nguvu kwa ajili yao. Amen. Amen. Ukisikia makofi haya ujue ni warm welcome hiyo, ni furaha ulionayo kwa ajili ya wanakanani wenzenu walioko hapa. Naona hapa Savinus. Savinus ni mtendakazi alikuwepo hapa, lakini nisikia yuko Dodoma na namuona hapa kwa YouTube. Savinus, wewe unasalia wapi? Tuna kanisa letu Dodoma hapo liko Arusha Road. Savinus alikuwa mwanafunzi wa Peti pale Karagwe, alikuwa anasali hapa, kwa hiyo alihamia Dodoma, lakini simuoni Dodoma, labda yuko Dodoma, utanieleza ama andika hapa nitaona unasalia wapi. Tunalo kanisa la Kanani, kanisa la Kanani liko Dodoma, njia ya kwenda Arusha Road. Ukienda njia hiyo mkono wa kulia utaona Kanani Bible Church, ama uuliza utapewa maelekezo. Kanisa letu Arusha linapatikana Muriet Dampo. Tunalo kanisa na kanisa limeanza, kiwanja kimepatikana, tumo kwenye harakati za ujenzi kule Arusha. Tunapatikana Babati, mji mkuu wa Manyara, karibu na hospitali. Tunapatikana Moshi, tunapatikana Iringa, tunapatikana Morogoro. Morogoro ni sehemu gani ile?
Kionda tulishama bwana. Ni Kionda eh? Sawa, Kionda tunapatikana Morogoro Kionda. Tuko pale. Ukiuliza hapo, ukishaingia mtaa wa Kionda, barabara ile ukiwa unatoka Dar es Salaam, ukikunja mkono wako wa kushoto karibu na Sheli, utaona kanisa letu hapo mbele, utauliza utalipata Morogoro. Tuko Chalinze, tuko Pwani, mkoa wa Pwani. Tunapatikana karibu na stendi hapo kwenye stendi ya zamani. Mkoa wa Pwani tunapatikana pale, yuko Bishop maeneo yale. Tunapatikana Mbeya. Watu wa Mbeya mlikuwa mnauliza mara kwa mara. Ukiwa na bidii unakaa Mbeya, unauliza tu hapo, unapewa namba za askofu husika, anakusaidia. Tuko Iringa, tuko Dodoma, tuko Tabora, tuko Simiyu, tuko Moshi, tuko hivi karibuni tutakuwa Tanga kwenye semina hii. Tayari amepatikana askofu wa Moshi ambaye tutamsimika hapa rasmi wakati wa semina. Askofu samahani, amepatikana askofu wa Tanga. Kwa hiyo Tanga tutaijaza kwenye semina hii, lakini tunaendelea kuspread na kutembea Tanzania nzima. Na Januari labda Februari tunaweza tukafungua kanisa hili Zanzibar. Amen. Zanzibar tumeshapata kiwanja, tumesha sign na mikataba, tushamuona share wa mahali husika, barua tunazo. Sasa tumebaki kumtafuta, na kuna washirika. Iko bwana mmoja jina lake nimemsahau hapa, mtendakazi wa ajabu sana sana, anaitwa Omari, sio anaitwa nani, lakini tumeshapata kiwanja na kuna washirika chungu mzima Zanzibar wanaotufuatilia kwa YouTube, wanaotamani kanisa hili. Semina hii tunamtengeneza mchungaji wa Zanzibar. Mshike jirani yako muulize, mwambie huenda ukawa wewe. Ukiwa tayari kutoka migombani unaenda. Ukiwa tayari kuyaacha yote unafanya nini? Lakini kama macho yako bado yana utaji, huwezi kuona hiki, huwezi kuona faida za kumtumikia Bwana. Lakini kuna utumishi wa aina nyingi, sio lazima uende huko. Kama una wito, endelea kupiga deki kanisa, endelea kupamba kanisa, endelea kutoa, endelea kuimba, endelea kujenga kanisa la Bwana. Zote ni huduma, ila mishahara yake ndiyo tu inatofautiana, lakini zote ni wote tunamhudumia nani? Tunamhudumia Kristo. Kwa hiyo tunatofautiana tu mishahara. Wako watu wana grade 1 ya mshahara, wengine grade 2, wengine wana sufuri point kadhaa za mshahara. Mshike jirani yako muulize, wewe mshahara wako ukoje wewe? Haya. Sasa baada ya hayo wengine tutaenda tunakumbuka. Tunataka twende moja kwa moja kwenye somo. Tutakuwa na somo la dakika chache, kama 25 30. Baada ya hapo tutasikia ushuhuda mmoja wa dada mmoja aliyetolewa katika vifungo vizito sana kwa njia ya maombi tu. Baada ya kutazama video hii akapiga simu. Baada ya maombi huko Australia aliweza kupokea mambo makubwa. Dada ana furaha haina kifani. Nafikiri tutasikiliza hapo baadaye. Baada ya somo hili fupi tutakwenda kusikiliza ushuhuda. Uko tayari? Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana Yesu, asante kwa neema uliyotupa. Asante saa hii na wakati huu tunapokwenda kupokea kitu kutoka kwako. Mbariki yeye anayesikia akiwa mbali, akiwa karibu, yeye ambaye anatazama kwa YouTube, anayesikia baadaye kwa radio, kwa YouTube. Baraka hizi zisimpite, neno hili likamjenge na kumuinua katika jina la Yesu. Adui ashindwe, malkia wa pwani ashindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa iweni watu wa shukrani.
Iweni watu wa shukurani. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: iweni watu wa shukurani. Wakolosai 3:15, Biblia inasomeka hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena tuseme wote, tena iweni watu wa shukurani. Aha. Biblia inatuagiza kushukuru, kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante, kurudi mbele zake kama tulivyokuwa tunaomba, tunarudi tena mbele zake kwa shukurani. Kunaweza kuwa na shukurani ya mtu binafsi, shukurani ya kanisa, shukurani ya taifa, shukurani ya kikundi cha kwaya zoni, shukurani ya fundi mitambo, shukurani ya watoto wetu wanakuwa na sadaka maalum ya shukurani. Wote kwa familia ni sadaka maalum ya kumshukuru Bwana kwa watoto wangu, kwa watoto wenyewe na kadhalika. Saizi Marekani wako kwenye kipindi cha shukurani. Mwezi wote wa 12 wanaacha shughuli zao, wanasafiri kutoka kona moja hadi nyingine. Taifa kwa ujumla linamshukuru Mungu, wana kitu wanaita Thanksgiving. Wanatoa sadaka, wanamshukuru Mungu wao mwezi huu unaoanza wa Disemba, ama huu tulionao, utaona wanatembea kila mahali kutoa shukurani bila kujali corona au nini, wanazunguka, ingawa rais wao wanasema msiende mahali, mtulie, msije mkapata maambukizi, wala wasikii. Wanasema ni wakati wetu, ni sheria yetu ya kumshukuru Mungu na kukutana na familia, kumshukuru Mungu kwa kuwa ametuweka hai, tunaendelea kuishi duniani. Taifa limebarikiwa kwa sababu lina kipindi cha nchi nzima kumshukuru nani? Rais wakati mwingine huongoza shughuli hizo za kumshukuru Mungu kitaifa. Kama tulivyoona Tanzania, ikiwa kiongozi wa nchi atajinyenyekeza, atamuinua Bwana. Tunajua mara nyingi nchi nzima umuinua rais wa nchi. Ni kweli nchi nzima umuinua rais wa viongozi wa nchi, ndio jukumu la kumuinua rais. Sasa rais na yeye inabidi achukue nafasi amuinue Mungu, ndipo taifa linabarikiwa. Alifanya hivi Magufuli kipindi cha corona, akajitoa mwanga akisema hadharani wazi wazi kwamba wengine wanataja mawe, wengine wanataja farasi, mimi nitalitaja jina la Yesu. Alipomtegemea Mungu kwa nguvu zake akaliongoza taifa kumuinua Yesu, Yesu aliondoa corona. Hatukupata lockdown ya aina yoyote katika sehemu yoyote ya kumtumikia Mungu wala katika sehemu mbalimbali. Ile hali ya corona ikawa imekuja kama upepo, ikaishia kwa nchi jirani, na sisi tukabaki kama Gosheni tukiwa salama katika jina la Yesu. Biblia inasema tauni ijapoanguka katika nchi, lakini haitakukaribia wewe. Wana wa Israeli tuliona mfano Mungu alipoleta adhabu juu ya Misri, aliwatenga Waisraeli akawaweka nchi inaitwa Goshen. Wakati mvua na barafu za mawe zinawapiga wengine, Waisraeli kwao jua lilikuwa linawaka. Kwa hiyo wakaishi hivyo mpaka kile kipindi cha adhabu kilipopita. Kwa hiyo sisi tunasikia corona kwa majirani, sisi kwetu ni historia. Tumekusanyika hivi mpaka corona inakaribia mwisho, sasa tuko salama katika jina la Yesu. Pua zetu ni salama, hatujaweka matambala. Tunatembea kwa uhuru, tunafanya kusanyiko kwa uhuru, hatuoni vifo vya aina yoyote.
Kwa sababu rais wa nchi na watu wake walimtegemea nani? Wakati mwingine unataja farasi, waganga, madaktari, wanasayansi, yeye akaona mtaje nani? Na Mungu amedhihirisha ni Tanzania tu, Tanzania tu katika ramani ya dunia. Juzi bunge la Ulaya lilikuwa linazungumza, linasema Tanzania ilimuomba Mungu corona ikaisha. Walizungumza kama kejeli, lakini ndio hali yenyewe halisi. Ndio hali yenyewe. We are corona free. Amen. Kwa hiyo ukimshukuru Mungu, ukamwamini Mungu, hakuna jambo linalo. Watu wengi kisha kuwa marais hawamtukuzi Mungu, wanatukuzwa wao tu wakati wote, wanapokea sifa za Mungu, wanakaa wao kana kwamba wao ndio miungu. Kisa kwa sababu tu ni rais wa nchi. Kwa hiyo unamkuta rais anasema serikali haina dini, hatuwezi kusikiza mambo ya dini hapa. Wewe ambaye hujatazama, unaandika Robert TV utapata stream live. Tutaendelea na ibada. Tumekuwa nje kidogo ya mtandao huu kwa muda mfupi, umekatika kwa sababu ya umeme, lakini Mungu bariki tena, tumerudi tena kivingine. Nafikiri huenda ukaendelea kupokea kile ambacho Bwana amekusudia ukipokee. Somo letu lina kichwa iweni watu wa shukurani. Kiongozi wa nchi akichukua nafasi akajinyenyekesha, akampa Mungu tukufu, akaongoza taifa kumtumikia Mungu, Mungu anajibu maombi kama hayo. Lakini pale tunapoinua wanadamu wenzetu, tukainua wanasayansi, tukainua waganga, tukainua watu ambao hawana sehemu katika uzima na uponyaji, basi Mungu tuacha na sayansi yetu tuvuruga, tukafa kwa mamilioni. Kama hivi maambukizo ni mamilioni, wanaokufa pia ni mamilioni. Kwa hiyo Mungu aliwaacha, akaitenga Tanzania ikawa nchi ya Goshen, tauni ikapiga mahali pengine, lakini Tanzania haikukaribia. Mungu ameacha kama sempo Tanzania itakumbukwa miaka mingi sana ijayo, maana watu wana viongozi wa nchi, wanasayansi hawakubali mpaka leo, lakini ukweli unabaki kuwa inabidi waje ujiulize kitu gani kimeifanya Tanzania ifanye shughuli kawaida na watu wake waendelee wakati sisi tunachemka na corona. Kuna swali la kujiuliza. Hatimaye watajua ukimtegemea Mungu, basi Mungu, kumtegemea Mungu kuna faida kubwa. Amen. Sasa kama nilivyotangulia kusema, taifa la Marekani lina wakati lipo kwenye kipindi cha kumshukuru Mungu kwa ujumla wake. Na Mungu utaka tushukuru, utaka turudi kwake kwa shukurani. Tumshukuru. Maandiko mengine yanasema shukuruni kwa kila jambo. Ni jukumu letu kurudi mbele za Bwana kushukuru kila ambacho Mungu anatupa, uwe ni uhai, iwe ni watoto, iwe ni mke, iwe ni magari, iwe ni vitu vya afya na uzima. Tunapaswa kama kanisa kurudi mbele za Bwana kama mshirika, kama muumini, kama mtendakazi, kama mwenda mbinguni, kushukuru mbele za Bwana. Huwa kunaleta majibu makubwa sana. Leo hii tunakosa baraka katika ndoa kwa sababu ya neno shukurani, kwa sababu ya maneno madogo madogo ndio hujenga ndoa. Unaposikia watu wamefarakana kwenye ndoa, wamenuniana ndani, hawaelewani, sio kwamba ni maneno makubwa sana, ni maneno madogo, maneno tu madogo madogo ambayo na yenyewe yana nguvu kubwa sana katika ndoa. Kwa mfano maneno ya asante, ubarikiwe, kazi yako njema na kupenda, yana nguvu sana katika ndoa, katika familia, lakini ni mazito kuyatamka. Amen. Unaweza ukatamka kipindi kile cha mwanzoni tu cha uchumba na siku za mwanzoni za kuolewa, lakini siku za mwanzoni za kuoana, baada ya hapo hayo maneno huwa magumu sana. Wanabaki watu wachache sana wanaoweza kuyatamka. Kinachofuata ndani ya ndoa ni mazoea na zile tabia zetu za kale zote ufufuka. Kwa hiyo tukajikuta ndani tunavurugana, ukija kutafuta ni mtu ameshindwa kusema Asante au samahani. Tunakosa vitu vingi ndani ya nyumba kwa sababu ya neno tu asante. Mtu anahangaika, hebu jaribu kuwaza, mtu ameleta kitenge, mtu amepika chakula, mtu ameleta nyama, mtu ameleta sofa ndani ya nyumba, amejenga, amejitahidi, kasimamisha mambo yake yote, kajenga. Mwanamke anashindwa tu kusema mume wangu, Mungu akubariki sana, najivunia na kukuwa na mtu kama, yani sijuti kuolewa na wewe. Unaweza kuzungumza hivi? Huwezi. Yani anaweza ukafanya yote hayo, mwanamke anakuangalia nkende biromu, wala hawezi kusema wala hawezi kuambia chochote kile, anaona kama ni wajibu wako tu. Wakati ungechukua zile hela ukala ukaenda na makahaba huko ukapeleka huko ukajenga kwingine huko, lakini umefanya kwake, ni yeye na familia yake, lakini anashindwa maneno madogo madogo tu. Ni kama vile kutengeneza makali ya kisu kunoa kwenye jiwe, kusema mume wangu asante. Wakati mwingine kumkaribia mmeo ukafanya vitu vidogo vidogo tu, kumkata kucha, kutafuta pambo ukamtoa nani masikioni, uchafu masikioni, vitu vidogo vidogo, lakini vinaongeza upendo usio wa. Lakini mwanamke ukishamuoa ukamweka ndani, ukishaolewa na mwanaume ukawekwa ndani, sijui shetani utokeaga wapi? Ninyi wanawake mlioko hapa. Ushetani sijui utoka wapi. Vile vitu vyote ufa vyote vinakufa. Hakuna cha kucha, hakuna cha pamba kotoni, hakuna cha vitu gani. Mwanamke ndani sasa anakaa kupigania madaraka. Yeye ndio aambiwa asante, yeye ndio asalimiwe. Yeye ukimsalimia anasikia raha sana. Lakini zamani anaweza kwa zamani wakati wa upendo akiamka tu baby upo mzuri. Tunamshukuru Mungu, anamfunika mume wake. Lakini leo anabana kimya hata kama akaamka mapema. Naongea na watu hapa. Anabana kwenye kitanda, wala hawezi kusema mume wangu umeamka vizuri za asubuhi, hawezi. Yeye anataka yeye ndio aambiwe za asubuhi, umeamkaje, uwayukayo, unaendeleaje, nzuri. Yeye tu namna hiyo. Wakati wajibu huo sio wa mume, wajibu huo ni wa nani? Ni wa mwanamke. Sasa wanawake tunaolewa, tunaenda kuwa mabwana juu ya mitaa, lakini kimsingi ilibidi ujue nimeolewa, maanake Mungu akumtafutia Adamu, akumtafutia mwanamke msaidizi. Msaidizi alitafutiwa nani? Mwanaume. Akasema nitamtafutia msaidizi wa kufanana. Kwa hiyo mwanamke ameletwa kama msaidizi wa mwanaume. Sasa msaidizi anakuwa bosi. Kinacholeta shida tu ni msaidizi kutaka kuwa ofisi yoyote. Ukishafika hapo magomvi hayataisha. Chama chochote tukifika hapo magomvi hayataisha. Kanisa lolote tukifika hapo wachungaji wanataka waskofu, waskofu wanataka wachungaji, washirika wanataka waskofu, kanisa liendelei. Vurugu zinaanza, vurugu zinaanza, mgawanyiko unaanza, chanzo kinakuwa ni hicho. Lakini kama tukijua wajibu wetu ndani, sisi tunaamka kabla mwanaume hajaamka, si ndio Biblia inavyosema? Huamka mapema, akatandaa chai, akaandaa maji ya kuoga, akaandaa kama mwanaume anaenda kazini, akamwamsha, akafanya nini? Karibu bebe, ina nini, akatandika mashuka, akaondoa uchafu. Sasa nafika mahali chumba kichafu, mwanaume ndio anafagia chumba, mwanaume ndio anafua nguo, mwanaume ndio anachukua fagio kuondoa buibui kwenye nyumba. Tunafanya hizo kazi. Unafanya ufanye wewe? Unafanya. Mke wako unaye, lakini ni bosi. Tena akiwa na kazi ndio usipime kabisa. Sasa ni vizuri tukajua maneno madogo madogo haya ndio uharibu ndoa. Ni maneno madogo tu. Asante mume wangu, asante sana kwa mboga ya leo. Kwa kweli umetubadilishia. Tulikuwa tunakula maharage, nilishajiuliza maharage mpaka lini, lakini da leo umetuletea utumbo. Ubarikiwe. Amen. Tena mbele tu ya watoto, hata chumbani mwanaume anaweza siitike, lakini ile neno ni kubwa sana. Asante kwa kiatu, asante kwa kunipa hii fedha, umenikabidhi hela yote hii ya kwangu. I'm very proud.
Ana vitu hivyo. Ile ndoa ambayo inaweza, wanaweza kuwa wazee lakini wanaendelea kusema asante, ndoa yao hudumu tu. Lakini sisi siku za mwanzoni ndio asante asante, tukimaliza hapo sasa ndani ni shida. Kama ni goti ulioni tena, asante uioni tena, chochote ukisikii tena, mnaanza kurumbana ndani ya ndoa. Kweli sio kweli? Kwa hiyo utakuta vile vitu vidogo vidogo sasa ndani uvipati. Leo duniani wamegundua watu wataalamu sema vitu vinakosekana kwenye ndoa. Sasa wamechukua wakafungua ofisi kuuza vitu vidogo vidogo hivyo. Asante, karibu. Ana Dar es Salaam ukienda kuna mahali unakatwa kucha, unapewa pamba kotoni, unakatwa kucha za miguu, unaoshwa. Inabidi ukanunue hizo huduma ambazo ulitakiwa uzipate nyumbani bure, inabidi ukanunue kwenye maofisi hayo. Ni kweli sio kweli? Ukienda Dar es Salaam huduma zote hizo ndogo ndogo zinauzwa mitaani. Ukienda kunyolewa watakuweka pamba kotoni, watakusugua, watakutengeneza. Kwa hiyo unakuta unalipa hela kupata huduma ambazo ungezipata nyumbani kwako kwa mkeo bure, lakini yeye ameshaona hizo ni kazi ambazo hawezi kuzifanya kabisa. Tubadilike. Mwanamke mshike mwenzio mwambie, asa wewe badilika. Hivi ndio vimesababisha ndoa yako iende iharibike. Sio vitu vikubwa sana, vitu vidogo vidogo tu. Biblia inasema mbweha wadogo wadogo ndio waharibu mizabibu. Sio mbweha wakubwa, vitu vidogo vidogo tu ambavyo sisi tukifika ndani ya ndoa tukishaolewa hatuvioni vya thamani tena, tunaona kama havina maana. Lakini ndio msingi ambao shetani anaujua. Hivyo vidogo vidogo huleta shida, hata kama ni walokole ushinda, tukawa na shida kwenye akili, kwenye mawazo, tukawa na tabu hizo kwa sababu vitu vidogo. Neno tu asante, ubarikiwe, yani kwa acknowledge kile ambacho mtu anakufanyia, kutambua amefanya hiki mshukuru, kafanya kile mshukuru, kakupa hiki mshukuru, kafanya kile mshukuru. Asante isitoke mdomoni mwako. Amen. Kaenda huko karudi, usimbuguzi sana mwanaume kila saa amerudi, umeenda wapi, unafanya nini, uleta shida. Yani akaona nyumbani sio mahali pazuri pa kukaa. Mpe nafasi, mpe, zungumza naye kwa upendo, atakwambia mambo yake yote. Lakini ukiweka migogoro, ukaweka, ukataka madaraka, ukaweka amri, sasa kila siku ndoa yenu itakuwa inapanda juu kwa migogoro, moshi unafuka unafuka, mwisho wake ni moto. Utafanya nini? Makofi yatapita humo, ujue moto umefanya nini? Umewaka. Mmewasha sasa, umewaka. Na kuja kuuzima, utaita majirani na uenda wasiweze, mpaka uite gari la lazima moto. Wewe ambaye hujaolewa, hujaoa, unaweza usielewe sana tunazungumza nini. Lakini wewe ulioko kwenye ndoa, hiki kinachozungumzwa unakielewa, ukielewi? Haleluya, asante sana. Sasa tuame hapo, nilikuwa nakupa chai tu. Sasa kwa Yesu kadhalika tutakosa mambo mengi sana kama tutashindwa kusema asante. Mungu anaweza kutupa vitu vikubwa sana, akatubariki, akatuponya, akatutoa kwenye shida, kama tutazingatia neno hilo, iweni watu wa. Tunarudi kwa Mungu kushukuru. Umefanyiwa muujiza, umepewa afya mwaka mzima, umebarikiwa, umepewa mtoto, umepewa mwanaume, umepata gari, umepata kile, umepata shamba. Mara kwa mara tujenge tabia ya kushukuru kwa dhati kabisa. Kama tunaenda vitu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu tutakuwa na, mwaka ujao tutakuwa na shukrani kama kanisa. Lakini lazima turudi na familia zetu na watoto wetu tushukuru, tuje tu kwa dhati, sio tu sadaka ya kawaida. Ikiwa unafika siku ya shukrani unatoa sadaka kama ya kawaida, unatoa 1000 kama ulivyozoea kutoa 1000, manake wewe sio mtu wa. Lazima kiwango kiwe kingine kabisa, kwamba nakuja sasa kushukuru kwa sababu Mungu amenitunza na kuniweka muda wote huu. Na sadaka ya shukrani inaandaliwa muda mrefu, sio unangoja tu mwaka Januari imefika, Desemba ndio unaanza kuhangaika hangaika. Shetani atakupiga kwa sababu anajua ukitoa sadaka hii unaweza ukabarikiwa zaidi kwenye shughuli zako. Kwa hiyo atakupiga uikose, uje hapo unatoa macho, Na baada ya mwaka unaoanza, kwa sababu kuanza kwa shukrani, utabaki na maisha yako yale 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 mpaka mwaka 21 wote unaisha. Ukianza na mguu wa kulia Januari, basi ujue utabarikiwa mwaka mzima. Ukianza na mguu wa kushoto Januari, utakuwa kwenye hali hiyo mwaka mzima. Ni vizuri tukawa na shukrani mbele za Bwana. Umepokea muujiza, umepona, njoo mbele za Mungu, mbele za watu, waeleze watu, wazungumza na watu. Mimi nalikuwa hivi, nalikuwa katika shida hii, lakini Mungu amenijalia, amenitoa hapa. Nilikuwa nimepanga leo twende kwenye andiko moja hadi nyingine kuonyesha shukurani, lakini mambo yamekuwa songo mbingo hapa, umeme umeacha, dakika zote zikaishia huko. Sasa hatuna budi kuishia hapa. Nimekutajia andiko moja, ngoja nikutajie la pili, lakini ninayo ya kutosha hapa. Ngoja nikutajie la pili, alafu twende moja kwa moja kwenye ushuhuda huu, utakuwa unatufungia somo letu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 29. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 29. Unajua kwa nini huwa anataka vitu vyote vikae sawa sawa? Niliwahi kutoa mfano hapa. Ukiwa kwenye ndege, unateka ndege labda kwa mfano, alafu umeshika bunduki yako, yule rubani akiweza kuyumbisha ndege kidogo, unakosa shabaha. Hata ukipiga risasi haziendi kwa mlengo kwa sababu ya ule myumbo wa ndege. Ni kweli, kuyumbisha kidogo unaweza kuokoa ndege nzima, na wale watu wakalala kidogo ukakuta ndege imeokolewa. Yule mtu hupoteza malengo. Na ni kweli, ukiwa kwenye ibada kama hizi unahitaji utulivu kabisa ili kwenda katika malengo, lakini ibilisi huyumbisha kidogo mambo, umeme umekatika, kimetoka. Sasa mpangilio wote kama huu unakuta tumeuacha kabisa, tumeenda mahali pengine. Na ndio maana hata wachawi usiku utaka utulivu ili wafanye mambo yao ya kuroga kukiwa kume. Wakitokea mtu akayumbisha usiku ule akaamka akasema piga kaiza giza, wakiyumba ule wanashindwa kwenda kwenye lengo, kwenye amani. Kwa hiyo huanza kumtafuta nani anaamka usiku kuomba, huyo tumdhibiti kwa usingizi. Utaka wakiloga pawe kimya. Naongea na watu. Na ndio maana utaona hata ukikaa kwa mama mwenye nyumba ambaye ni mchawi, ukiamka usiku kuomba, anaamka na kusema sitaki maombi hapa. Unaweza kujiuliza sababu ni nini? Sitaki kelele hapa. Hata ukiomba kimya kimya atakufuata, atakupa ni notice kwamba uame. Sababu ni ile kwamba anataka kuloga pawe kimya. Kwa hiyo mtu yote akamyumbisha kwenye maombi, uyumba mambo yake yakaharibika. Kwa hiyo na likewise na kwenye kanisa kama hivi, shetani akianza mara umeme umekatika, mara mtandao haupo, mara nini, unapoteza mtiririko wote, inabidi unaanza na vitu vingine kabisa. Kwa hiyo wale watendakazi wanaofanya kazi na mchungaji kwenye mikutano, kwenye nini, tuzingatie hilo. Tukisha toka kule ndani, nataka kila kitu kiwe tayari kwenye hoda. Tukienda tu tusiyumbishwe na chochote kwa namna yeyote. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atupe watu wenye sikio la tatu, wenye uwezo wa kusikia haya ninayozungumza. Au otherwise nasema tu peke yangu mwenyewe wani, sina watu wa namna hiyo hapa. Hawa hakuna mtu anayeelewa ninazungumza nini. Mpo mbarikiwe. Mambo ya Nyakati 29 wa pili mstari ule wa 30. Mstari wa 29 mpaka 30 na 29 mstari wa ngapi nimesema? Aha. Tuanze mstari wa 20, tutaenda kwa kurukaruka. Ndipo Hezekia mfalme akaamka mapema, akakusanya wakuu wa mji, akapanda nyumbani mwa Bwana. Wakaleta ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7 na wanakondoo 7 na mabeberu 7 kuwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya ufalme na kwa ajili ya mahali patakatifu. Sasa mstari wa 30. Tena Hezekia mfalme na wakuu wakasujudu wakaabudu.
Amini. Tena Hezekia mfalme na wakuu wakawaamuru Walawi wamwimbie Bwana kwa sifa kwa maneno ya Daudi na Asafu mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, wakainama vichwa, wakaabudu. Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya nini? Ya shukurani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukurani, wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka ya kuteketezwa. Na hesabu ya sadaka hizo za kuteketezwa alizozileta kusanyiko ikawa ni ng'ombe waume 70, kondoo waume 100, wanakondoo 200, au wote walikuwa wa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na vitu vingi namna hiyo wakaleta kama sadaka ya shukurani. Zaburi 95 mstari wa pili. Zaburi 95 mstari wa pili. Biblia inazungumza kuja mbele za Bwana kwa shukurani ni muhimu sana. Zaburi 95 mstari wa pili. Tuje mbele zake kwa shukurani. Tuseme wote, tuje mbele zake kwa shukurani. Tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inataka tuje mbele za Bwana kwa shukurani, lakini pia tusimame tutoe shuhuda, tumuinue Yesu kwa yale makuu ambayo ametendea. Nashangaa mtu amepona anashindwa kujieleza, anashindwa kusema jinsi ambavyo Mungu amembariki na kumuinua, jinsi ambavyo ametoka kwenye shida, alikuwa chini, alikuwa mavumbini, lakini Mungu amemuinua juu. Akisimama madhabahuni anashindwa kujieleza, akipewa nafasi atume ushuhuda wake anashindwa kusema, ametendewa makubwa, amebana kimya. Mungu anapokutendea jambo aliwi kwako tu peke yake, aliwi kwa siri, anataka lije mwangani. Anasema mtakayoambiwa sirini yaleteni hadharani. Anataka yaende, shuhuda yake, uponyaji wake uende kwa watu wengi kuliko uponyaji wa manabii wa uongo. Amen. Leo kuna tabia ya walokole wengi wakishaombewa wakapona kwa YouTube hapa wakapona, wanakaa kimya, wanangoja maombi mengine. Namna hiyo hamtaweza kuona uponyaji wa kudumu, hamtaweza kuona miujiza mingine mikubwa. Mtakuwa mmeifunga kwa mikono yenu na funguo za kufungua hiyo zimo tena mikononi mwenu. Mtakaposimama mkatuma shuhuda, mkashuhudia, mkaeleza makuu ya Bwana, Bwana naye atawapa yale yaliyobakia. Kwa hiyo funguo ziko kwetu sisi. Lazima tunaposema namna hii tunafungua na milango mingine katika jina la Yesu. Ukimpa jogoo rais alipewa jogoo wakati mmoja wa kampeni na babu mmoja, alipompa kama zawadi kumshukuru kwa kazi yake, rais alimpa 100,000, mara 7 mara 8 ya ile jogoo aliyompa. Huyo ni rais. Na Mungu je? Ukileta kitu kidogo kwa Yesu, kidogo tu, chochote kinaweza kuwa milioni ni kitu kidogo, 2,000 ni kitu kidogo, lakini Mungu atakupa mara 70 ya hicho ulichokitoa. Amen. Kwa hiyo tukiwa hatuwezi kujua kwamba Mungu ana ukuu kiasi gani, tukimhesabu kama mjomba wetu, Mungu naye atatuhesabu kama wachoma mikaa. Mwenye masikio. Sasa tusikie dada Charity from Australia. Yeye ataeleza amebarikiwa, lakini karekodi vizuri sana na katuma ushuhuda wake. Hauna budi usikie wewe ulioko hapa na wewe unayeniangalia kwa YouTube na wengine kwenye radio. Tafadhali tumsikie Charity.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kutoa ushuhuda wangu ili pia kama kuna watu wanapitia jambo kama hili, ili pia wakapate funzo na pia wakajua ukweli. Kwa mdogo nilikuwa kwanza nimeokoka tena sana, nikawa naenda kanisani mlokole kabisa wa kweli, mpaka hata watu nyumbani kwetu walikuwa wanajua mimi ni mtoto wa Mungu. Nilipomaliza shule high school, ile maisha ya nje, kulingana na wale marafiki zangu wakienda nje wakikunywa, mimi na mimi natamani yale maisha. Nasema wanaonekana wako na raha, hebu na mimi nitoke na wao. Ndio tukaanza kutoka na wao, tukaanza kwenda disco, sijui ni wapi, kunywa pombe. Unajua ni vizuri niseme ukweli, kushikana na watu hapa na pale.
Ndio katika hizo juhudi mimi nikapatana na jamaa wangu sasa mwenye alinioa akanileta Ulaya. Sasa kabla ya kuja Ulaya, nikawa sasa yule mzee wangu alikuwa ashaenda na wanawake wengine wa mitaa. Mmoja wanawake wakaniambia, wewe unajiona sijui mdogo, sijui unajiona wewe ndio sasa kuna huyu bwana, wewe utajua mimi ni kabila gani. Nikaambiwa na watu kama huyu amekutisha, basi we chunga. Nikamwambia sasa nitachunga vipi? Niliacha ulokole. Kwa hivyo hata kama angenifanyia chochote, sikuwa naishi maisha ya kilokole pale. Akaenda kweli akanifanya vitu. Nikawa naona mawingu wingu saa zote. Nikaelezea rafiki yangu mwingine, akaniambia wewe kama unaona mawingu wingu njoo nikupeleke. Niko na mzee. Akanielekeza mbali sana karibu na huko nimetoka. Nikaenda huko, huyo mzee akaniambia nilikuwa umefanywa vibaya, umewekwa mawingu wingu ili ugongwe na gari sijui ufe. Akaniambia sasa nimekuondoa. Nikamwambia mzee basi hata mimi hapa saa hii nilikuwa naenda zangu hata Ulaya. Akaniambia haina shida, wewe enda, ushapona. Na nikatoka mimi nikaja zangu Ulaya. Yule bwana nilikuwa naye, tukaja tukaoana, tukakaa vizuri na mtoto, akaanza kugeuka. Akaanza kunifukuza. Na ijulikane hapa sikuwa nimemshikia chochote ili nasema mimi nataka anioe, nataka anipende, hapana. Hapa huyu mzee alikuwa ameniona ile natural kule nje natoka, akaniambia wewe nimekupendea kitu kimoja. Wewe hauweki makeup, hauweki nywele sijui wigi, hauvalii chochote, sijui hauna mambo haya mengi. Wewe ni natural, nimekupendea hivyo. Tukaoana kabisa, tukakaa. Akaanza shida. Mara anakuja amelewa, mara amekuja anampigia kelele, mara anachukua mtoto kwa kama 1 month, anachukua mtoto anataka kuoga naye kwa bathtub. Yaani nikawa naogopa, nikasema mimi haya maisha mimi siwezi nikahimidi. Nikapiga simu kule Kenya, nikamwambia yule babu, vipi? Mbona mimi naona mzee ako na shida, hebu niangalie shida iko wapi, unaweza mtuliza? Nashangaa siku hizi anakuja akiwa mkali, ananifukuza, anasema mambo mengi. Yule babu akawa hata hana time na mimi. Laiti ningejua kuwa pale yeye ndiye alikuwa anaharibu mambo yangu. Ndoa yangu ikaharibika, nikachukua mtoto wangu nikaondoka. Nikakaa nikateseka, napiga kazi. Uzuri Mungu alinipa kupiga kazi. Yaani mimi siwezi nikakaa chini nikangoja mtu anipatie pesa. Mimi naenda napiga kazi hata kama ni 2 3. Mpaka hata wazungu wananiambia you are very hard working. Unafanya kazi sana. Sasa ikawa yani sina ile contact sana na yule mzee. Hata tunaweza maliza hata kama hata miezi 3, saa wakati mwingine miezi hata 6 nikiwa hata siongei na yeye. Maana hapa mimi napiga kazi, kwa hiyo sina haja ya kuongea na yule mzee. Nilipokuja kugundua baadaye yule mzee alikuwa anishughulikii, maana pale alikuwa na mwanamke mwingine anampatia pesa, anamtengenezea mambo yake, anampatia mamilioni ya pesa. Kwa hivyo mimi hata nikipiga huku simu nikisema oh niko na shida, hata hakuna kitu anafanya. Nikaendelea na kuteseka, napiga kazi 2 3 kila pahali, nikisikia kuna kazi naenda napiga. Sasa ule wakati nilikuja Kenya kupumzisha akili kidogo, kwa bahati mbaya nikaenda kwa yule mzee. Niliporudi tena nikawa nimeishiwa. Yule jamaa nilikuwa na mdate alikuwa mzungu, akaniacha. Nikawa hata sina pesa kwa mfuko. Wakati huo niko na mtoto na sina pesa hata moja. Nikiuliza huyo mzee, vipi, mbona mambo yangu hayaendi vizuri? Ananiambia wewe achana na huyo jamaa huyo. Huyo ni Freemason. Sijui ako na majini yake. Yaani anasema mzungu ako na majini yake. Mimi nikasema okay sawa nitaacha. Sasa hapo mimi nikaona mimi mambo yangu hayaendi vizuri. Nikauliza ni nani anaweza kuwa ananiroga? Mbona nimetoka huku na inajulikana huyo mzee huwa anasaidia. Kumbe yeye ninapoenda kwake kuna mwanamke mwingine huwa anaongea naye, anamuelezea mambo yangu. Anambia wamkumbuka yule fulani, yule alienda Ulaya, basi alikuwa hapa, alikuwa anataka hiki, haya alikuwa anataka nifanyie hivi. Sasa yule mwanamke mwingine maana hakufanikiwa kwenda Ulaya, lakini alifanikiwa kupata pesa za kiuchawi, za kishetani. Sasa alikuwa anamwambia usimtengenezee, mharibie hivi na hivi. Mimi nikaendelea na maisha yangu. Nikaambia mamangu siku moja, mama mimi sina pesa, nateseka, nimerudi, nimekuja Kenya, nimerudi nateseka. Labda ni watu wa nyumbani wananiendea kinyume. Vipi mama? Mama akaniambia, ngoja, nimesikia kuna muombaji fulani. Kweli akaniambia anaomba sana, watu wanapona, watu wanapata miujiza, hebu niende huko. Akaenda huko. Alipoenda kuombewa mambo yangu yakalainika, kila kitu. Nikapata kaamani kidogo, nikapata hata Kazi nini. Mimi nikawasema na huyu mwombaji ni mzuri. Nikamwambia mama, nimekupatia shukrani, enda ukampatie hii sadaka, mwambie ni asante. Mama akarudi. Nikamwambia haya, mwambie basi na niombe pia mambo yangu yalainike, kila kitu iwe sawa, maana hapa nimepata kazi kweli, lakini bado kuna mambo sijafanya. Tukaendelea sasa na maombi na huyu mchungaji mpya. Mama anaenda anapewa maji, anapewa mafuta, anapewa chumvi. Haikukaa zaidi ya mwaka. Kila wakati mambo inaharibika, napatwa na shida, napatwa na fikra, nikaanza kupatwa msongo wa mawazo. Mama nikamwambia, mbona mama sina raha? Hapo hapo alipotoka kwa yule mwombaji, nikaanza kujifungia kwa nyumba, kujitenga sasa, naanza kukaa nyumbani. Nikija tu sitaki hata kuona mwangaza wa nje. Naenda kazini, narudi, nafunga curtain. Nafunga zote, sitaki kuona mtu yoyote, sitaki kuongea na mtu yoyote. Nikakata contact. Nambari nikabadilisha. Kwa nini naendelea? Si niko na kazi. Si nimepata kazi mpya, si maisha yangu yanasonga. Saa hii sina shida na pesa. Niko na kazi hapa. Mama akawa anaendelea na maombi, mambo hayabadiliki. Sasa yule mchungaji akaanza kumwambia itabidi uwe unakuja Jumatano na Jumamosi. Mama nikamwambia lakini hata kama utaenda na tupate muujiza maisha yabadilike, tutaenda. Tukawa sasa sometimes mama ananiambia lakini yule mama ni mkali, yule mama ni mkali. Kumbuka huyu ni mama anatumia chumvi na mafuta na maji. Anaombea, anapatia watu. Shida zangu ziliendelea hapo, zikaendelea. Sasa nikawa sasa mimi siwezi nikakaa na mume mmoja sasa. Nikija nikikaa na huyu tunaachana. Nikija nikikaa na yule tunaachana. Nikawa najiuliza kwani shida, nilikuwa na nyota, nilikuwa mambo yangu yanaenda vizuri, nilikuwa mtu wa watu. Inawezekanaje saa hii kualikwa hata kunywa soda ni shida? Chenye kilikuja kanishangaza sasa ni wakati mmoja huyo mchungaji akaanza kusema hivi, mimi ningependa utoe sadaka ya shukrani. Nikamwambia hapo ni sawa, umenikumbusha, lakini sinakumbuka nilikuwa nampatia mama sadaka ya shukrani. Kila wakati alipokuwa anakuja namwambia mpatie mchungaji shukrani, hata kama kuna ile sadaka unatoa ya shukrani. Akaniambia hapana, mamako hakuwa analeta, alikuwa anakula. Ananiambia wewe tuma 5,000, natuma, tunaomba. Kila wakati akiniombea ananiuliza, tulipoomba ulipata pesa ngapi kazini? Tulipoomba mambo yako yalifanikiwa. Tukaendelea hivi mpaka nikawa sasa sina raha kabisa. Na nikimwambia chochote, kwa mfano tukiomba leo mambo yakibadilika yakiwa mazuri, ama tu mimi hata mwenyewe nikijiombea mambo yawe mazuri, nikamwambia mchungaji, tulipoomba basi mambo yangu yanaendelea vizuri, hata nimepata maisha mapya, hata kazi inaendelea vizuri. Kesho yake kila kitu kinaharibika. Yaani mpaka nilikuwa najiuliza kwani shida iko wapi? Mbona huyu mchungaji nikimwambia mambo yangu mambo inaharibika? Ni kama vile unamwambia mchawi, mtu mchawi. Unamwambia mtu mchawi, unajua mimi nilikuwa nataka kwenda America, ana cancel. Mambo inaharibika. Ikawa nashangaa ninapomwambia good news ama habari njema, mambo yangu yanaharibika. Siku ya mwisho ile ikuje kanifungua macho, acha tu niseme hivyo. Ni huu wakati wa corona ilipoanza, akawa kila wakati anataka pesa. Namtumia pesa. Nikimtumia hata 5,000 tunaomba tu mara moja tu. Si ile mtu anakuambia tuombe leo, tuombe kesho mpaka mambo yawe mazuri. Nakumbuka hapa niwakumbushe mamangu kutoka 2014 anaenda mara mbili kwa wiki, Jumatano, Jumamosi. Na hizo ni pesa zinatumika hapo. Hizo ni pesa nyingi nimekula hapo miaka hiyo zaidi ya 6, nimekula pesa sana na huyo mchungaji. Lakini hakuna kitu kinabadilika. Mara ya kwanza mambo yalienda yakabadilika yakawa mazuri. Tukaendelea, mimi nikaangalia nikasema huyu kila anataka ni pesa. Alafu hapo siku moja akaniuliza, wewe ile wakati tuliomba ulipata pesa zilizozidi ile sadaka ulitoa? Nikamwambia eh. Haya basi. Nikamuuliza tena, mbona siku hizi tukiomba maombi hayafanyiki? Mbona hakuna kitu inafanyika? Kwani shida iko wapi? Akaniambia, wewe unakumbuka ule wakati ulikuwa unatoa sadaka nunununu. Sadaka nununu ni ile anakuambia 10,000, toa 10,000, Mungu atakubariki sana. Unatoa 10,000, unatoa 8,000, hizo ni za Kenya. Hiyo inakaribia $100, nini $80. Ambia ule wakati ulikuwa unatoa sadaka nunununu ndio Mungu anafungua njia zako. Nikauliza nikamwambia, lakini huo wakati hizo pesa nilikuwa nikipata kupitia kwa mzee wangu. Sasa hii sina pesa, mimi sina pesa. Hapo ndio nikaanza kudharauliwa sasa.
Kile kidogo tu, mimi hata wakati mwingine naweza kumtumia pesa, nimwandikie message na hanijibu. Namwandikia WhatsApp, unaona amesoma kabisa na hajibu. Sababu sitoi pesa. Kitu kingine, nikawa sasa nimepatwa na wazimu, ile wazimu, ile si wazimu, ile complete. Ni kama yani nisipoongea na yeye, nisipokuwa na contact na yeye, kama umeshikiwa madawa ya mapenzi, unahangaika kama kuku. Najiuliza mbona siku hizi najihisi ni kama nachanganyikiwa. Najihisi nimepotea. Sijihisi kama ni yule Mungu aliniumba. Nafsi yangu kwani iko wapi? Mbona sio mimi tena? Nikawa najiuliza haya maswali, naona watu. Saa zingine naongea na watu, mimi naona niko kwa dunia ingine. Naona ni kama siishi hii dunia. Nikawa najiuliza ni nani amenifanya vibaya? Mbona ni kama nimekufa? Sijihisi kabisa. Naona watu wako dunia ingine, mimi niko dunia ingine. Ndio mnielewe vizuri. Ni kama vile unaona yai, unadunga yai. Kile kilichopo ndani ya yai kinatolewa ama kinamwagika. Nilikuwa sasa kama ile yai haina chochote. Nikawa najiuliza shida yangu iko wapi? Kanitesa sana wakati wa corona, nikaja nikablock. Akaendelea na mambo yake, akaendelea na mambo yake. Nikaja siku nyingine mamangu nikamwambia mbona mambo yangu haendi vizuri? Nilikuwa yani mambo yangu yakienda vizuri, nikiomba mwenyewe mambo yangu yakienda vizuri, huyu anafanya mambo yake ya kinyume, mambo yangu yanaenda mrama, ndio nirudi kwake faster. Kabla sasa nipate Robert TV. Nilikuwa sasa tushakaa sana karibu miezi tangu corona ianze, ilikuwa kama huko mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 11 hapo. Sasa nikawa nimeachana na yeye, sasa ikabidi mama sasa anatangatanga, sasa akitafuta majibu, ameenda kwa muombaji mwingine. Maana anakaniuliza, mama wewe mbona unateseka? Mbona watu walikuja Ulaya, watu wanaendelea vizuri? Mbona wewe unalia kilio kila siku? Nilikuwa nimerushiwa roho ya kuhangaika, ya kulia, roho ya shida. Saa zote ni shida, ni shida, ni shida. Mbona mimi, mbona haya mambo hayaendi? Huo ndio ujanja wake. Kitu kingine, kaanza kama nashikwa na kuchanganyikiwa nisipoongea na huyu mama. Nikamblock, nikamblock tena. Ni kama alikuwa amenishikia madawa ya mapenzi yani. Na ni mama mchungaji. Nikawa siwezi nikakaa bila kuongea na yeye. Saa zote ananiuliza unaendeleaje mtoto wangu? Wakati mwingine akaniuliza kisungusungu inakupelekaje? Nikajiuliza, huyu amejuaje niko na kisungusungu? Nilimwambia ni kisunzi. Mbona amesema kabisa ni nini? Ndio nikasema huyu anajua kile alinirushia. Anajua kabisa kwa sababu ni yule tu mtu amekuroga ndio anajua amekuroga na nini, amekurushia mashetani gani, majini gani. Huyu ni yule mchungaji wa maji na mafuta na chumvi. Nikakaa nikamwambia mamangu, tumetembea kila pahali hatujapata majibu. Miaka 6 yenyewe tumeenda, bado anatukula pesa na hatuoni majibu. Ananiambia inabidi niwe na imani. Nikamwambia niko na imani sana. Nakumbuka hapo nyuma alikuwa ameniambia mimi wewe kupendea kitu kimoja, uko na imani imara. Imani yako ni vigumu sana mtu kuisongeza. Nikamwambia mimi namwamini Mwenyezi Mungu kuwa anatenda. Na ndio maana naja maombi na sijakata tamaa. Hiyo miaka yote 6 naenda kwake sioni mabadiliko. Na tunaenda tunaombea, tunaenda tunaombea, tunaomba. Mama anapewa chumvi, maji, sijui mafuta, lakini hakuna kitu kinabadilika. Yeye anakula pesa, yeye anakula pesa, yeye ananunua ma TV, yeye amenunua ploti mpya, yani na pesa ni yangu yenye anakula. Lakini mimi nahangaika. Nahangaika, niko na sina raha, hakuna siku moja nacheka, nimechanganyikiwa, nimepatwa na wazimu. Yani naona kile kilikuwa kimemfanya asiniweke ile wazimu kabisa ya kuokota makaratasi, ni maana niendelee kumpa pesa yule fulani amekula. Nilikuwa hiyo ndio maisha yangu. Nikaja sasa siku moja mamangu akaniambia, sikiza mwanangu, nikwambie mimi huwa haya mambo siyasemi, lakini nahisi huyu mama anatumia madawa. Maana tukienda tukiomba mambo yanakuja yanaharibika, tunarudi tena. Tunaenda tunaomba mambo yanaharibika. Na hiyo ni zaidi ya miaka 6. Mama, nikamwambia mamangu, mama, huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa nini afanye hivyo? Sidhani, sidhani, sidhani. Lakini hicho kitu hakikunitoka kwa akili. Nikaanza kupiga analyze kila kitu chochote kilichofanyika hiyo miaka yote 6, nikasema na ni kweli. Hapa tumeenda, tumechoka, sasa tumefika kikomo.
Wakati mwingine mama akaenda kuombewa mara ya mwisho kabisa, akaenda akamwambia, wewe sasa mama, kila kitu chake kimeharibika, hakuna kitu inaendelea. Unajua kwa nini? Sababu mmeacha kuja maombi. Akaniambia, mambo yako yameharibika sana, uliacha kuja maombi. At least hata kuja hata kama ni baada ya wiki 2, kila wakati unakuja. Mimi nikauliza. Sasa sisi mama akaniambia, mimi mama, mimi nimechoka makalio. Kila wakati nimepanda pikipiki, boda boda, ninaenda maombi. Mimi mtoto wangu nimechoka, nimekalia hiyo miaka 6. Mimi nikawa namhurumia mamangu, anahangaika sababu yangu. Nikamwambia mama, okay sawa. Basi tufanyeje? Tuende njia zingine. Si mama akafanya venye alifanya, akatembea hapa na pale. Hatukupata mafanikio. Bado mimi niko nahisi wazimu. Nilikuwa nimerushiwa wazimu kabisa, niokote makaratasi. Mungu akaniambia amesikia kuna mtu anaombea watu ambao kuna wazimu. Akaenda nikaombewa hapo. Kutoka hapo sasa ndio nikajirudia fahamu. Nikajirudia fahamu. Sasa alienda kwa muombaji mwingine, hatumii mafuta. Hapo ndio nikajirudia fahamu kidogo. Sasa nikawa at least najijua na naweza kubehave like a normal person. Tukaendelea sasa, dadangu akaniambia, wewe naona umeteseka sana, umehangaika sana. Kuna mtumishi wa Mungu mwingine. Sasa hapo kumbukeni, sasa wananiambia niache kwenda kwenye huwa naenda, nijaribu mchungaji mwingine. Sasa nikajaribu sasa hao wanajiita tele evangelist. Aya, akaniambia yeye ataenda huko afahamu vizuri nini inatakikana, sijui nini nini. Akaenda huko akawaelezea shida zangu zote, akaambiwa chukua hizi namba, mwambie apige simu. Mimi nikapiga simu nikaelezea shida yangu nini nini, hapo tukaomba. Mambo akawa kidogo, lakini bado nikienda kazini nasikia kisunzi. Nikaambiwa ndio mambo yako yalainike, inabidi utoe sijui utoe ni madedication, sijui ni pesa ngapi utoe. Alafu akaniambia kitu kingine, ndio mchungaji aongee na wewe inabidi utoe kama 5,000 ama 20,000, hapo ndio ili mchungaji atakupigia simu. Mimi nikasema mimi nataka nipigie simu direct, nikatoa 20,000. Mimi nilipata tu message ya asante. Kutoka hapo sikupigiwa simu, sikupata chochote. Nikaitisha mafuta, nikaitisha maji, eti nikuje nitumie kazini. Hakuna kitu ilifanyika. Ulikuwa ukipiga tu, ukispray hiyo maji, au majini, mashetani, mapepo nilikuwa narushiwa na hao waganga na wachawi na hao manabii wa uongo. Inaenda tu kidogo inarudi. Inaenda tu kidogo inarudi. Sasa siku moja nikiwa sasa mimi ni sasa nimekata tamaa, namwambia mamangu, mbona huyu mchungaji hajanipigia simu mpaka saa hii? Mimi sioni mabadiliko, bado nateseka kazini, bado haya mapepo yanakuja, haya majini yanarushwa kazini. Mamangu sasa akaniambia sasa mimi hapo sasa sijui. Nikakaa nikawa sasa bado sijakata tamaa. Nikaangalia YouTube, nikaandika anointing oil. Ni hiyo mafuta ya upako. Vile anointing oil inafanya kazi ama ni vipi mtu anafaa kutumia? Maana hii nimetumia haifanyi kazi. Kwa hivyo nilikuwa natafuta jibu la anointing oil ama niangalie watu wanatoa ushuhuda kuhusu anointing oil. Ndio sasa the first thing yenye ilikuja ni ya Bishop Robert TV kutoka Tanzania. Angalia vile mafuta ya upako yalimfanya huyu bwana. Nikasema, he, hii ni nini? Nikagusa, nikasema hebu niangalie. Sijui ni nini ilinikujia, lakini ile sauti ya Bishop Robert, nikapata amani hapo na nikatulia, niko kazini, hakuna kazi wala nini. Nikaangalia mpaka mwisho. Yaani mimi naangalia kwa mara ya kwanza hiyo video, nasema shetani ashindwe. Mtumishi wa Mungu vile anaomba na mimi nasema amen, amen, amen. Vile alihubiri, naona kweli hivyo ndio inafaa wachungaji wote wahubiri neno la kweli, hakuna kubembelezwa, hakuna diluting.
Ni kama unabembeleza watu, hutaki kuwakwaza watu kwa neno. Yaani nikaona vile anahubiri nikasema, mbona anahubiri ukweli? Mbona anahubiri ulokole? Mbona anahubiri kwenda mbinguni? Mbona haitishi hapa pesa? Mbona sioni maji ya upako, sioni mafuta, hakuna chumvi, hakuna sabuni? Nikaangalia yule bwana alivyohadithia, nikaangalia yale mafuta yangu pale ya upako, ni maji, ni chumvi. Nikaendelea sasa. Kawaida ni huo ukiangalia video moja, hiyo ikiisha wewe unaangalia zingine. Nikasema hayo mafunzo nimepata hapa ni mazuri. Alafu akaanza kuomba. Bishop akaanza kuomba. Akasema majini na yahame, na choma majini kwa moto wa Yesu, na choma mapepo, majini na yahame, majini yahame, ondoka majini, chomeka majini, mapepo na yachomeke. Naangalia hivi, mimi niko hapa nasema chomeka, chomeka, majini chomeka, mapepo chomeka, kila kitu chomeka. Nikaanza hayo maombi hapo hapo niko kazini. Nikahisi amani ingine. Kule kuteswa na majini pale na mapepo, nilikuwa narushiwa majini na mapepo sana na hawa watu wote. Niko na jirani yangu anafuga majini, niko na huyo mchungaji nabii wa uongo, niko na sijui kwenye tulikanyaga ni either ni waganga ama wachawi. Kila mtu anarusha makombora yake. Nilipokaa pale nikapata amani. Nikasema hebu kwanza ni click profile ya Bishop Robert TV. Nika click, nikaangalia, niliangalia mafundisho yake yote. Nikasema Mungu amesikia maombi yako. Hivyo ndio nilisema. Hapa ndio kikomo sasa. Hapa ndio mwisho wa ujanja wote wa shetani. Nilisema tu hivyo na nikaangalia mpaka nikafunga kazi. Nikarudi nyumbani. Nikaendelea kuangalia. Ndio nikampigia mchungaji. Nikamwambia nimeangalia mafundisho yako na nimeyapenda sana, na ni mafundisho ya ukweli, ni mafundisho hayaleti uongo, hayapotoshi watu. Ni mafundisho ya ukweli na ni mafundisho ya ulokole. Ni mafundisho unaambia watu watubu, waishi maisha ya kiulokole. Na kumbukeni pale yule mchungaji nilikuwa naenda kwake hiyo miaka 6, hakuna siku moja ashiniambia kwanza tutubu na tuombe, alafu inahitajika na wewe pia uokoke. Huyo mchungaji huyo nabii wa huko huko alikuwa hata hajaniambia siku moja niokoke ama tutubu dhambi. Ilikuwa ushatuma pesa, haya tuombe. Hakuna hata siku moja ashaniambia inabidi uokoke. Hakuniambia kwa nini inabidi niokoke. Lakini Bishop Robert, kitu cha kwanza aliongea na mimi akaniuliza, umeokoka? Umeangalia mafundisho yangu YouTube? Umeyaelewa? Nikamwambia nimeyaona, nimeyapenda, nimeelewa na huu ndio ukweli. Ndio akaniambia haya basi nipigie usiku. Nikamwambia haina shida, ni asante. Kumbuka huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye hajaniitisha pesa kuongea na yeye. Unapompigia simu anachukua. Nikakaa sikumpigia. Nikasema kwanza, hebu kwanza niangalie haya mafundisho yake vizuri, nielewe kwanza kabisa. Nielewe, yani nikubaliane nayo 100%. Nikaangalia, nikamaliza, ilikuwa sijui ni wiki ama nini hapo, ndio nikampigia sasa. Nikamwambia mafundisho yako nimeyafuata. Nimeyafuata vizuri, vile anaomba, vile anafundisha. Kutoka hiyo siku mimi nikaacha kuvalia ma makeup, nikaacha kuvalia ovyo ovyo, nikawa nafuata mafundisho yale mtumishi wa Mungu anafundisha. Na maombi, nikiingia kazini naomba hivyo, nikiingia popote naomba hivyo, vile anaomba mtumishi wa Mungu Bishop Robert, nikaanza kuomba hivyo. Yale mafundisho yake nikaanza kuyafuata. Akiomba naeka mikono kichwa changu, nikaona Mungu anatenda. Hiyo ilikuwa wiki ya kwanza. Hiyo wiki yote nikafuatilia mafundisho, maisha yangu yakabadilika. Nikawa dukani nilikuwa nakaa bure, nikaona sitoki bure. Pale kazini nilikuwa nikienda nahangaika tu. Nikaanza kuchoma majini, kuchoma mapepo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareth, nachoma, natetemesha ngome zote na anga zote za ibilisi. Nikaanza kuomba hayo maombi na nikaanza kuomba, nikaambia Mwenyezi Mungu, mimi hapa, mimi sina woga wowote. Tulipoomba na Bishop Robert sasa, aliniuliza, uko na mafuta? Nikamwambia ehe. Uko na chumvi? Ehe. Uko na maji? Ehe. Uko na makorokoro? Ehe. Tupa. Endo katupe, alafu nipigie simu.
Hiyo siku ilikuwa siku ya kihistoria katika maisha yangu. Kwa nini? Nimeitisha mafuta na DHL. Nimeruka kila pahali nikitafuta suluhisho. Na nilikuwa na kila kitu hapo. Nimeweka hapo. Nikatumia pesa nyingi sana nikitafuta suluhisho. Nilitumia pesa nyingi sana, hata sasa hivi nikisema ni aibu. Lakini aliniambia na amri ingine ya kiungu. Si yeye mwenyewe, ni amri ya kiungu. Sauti ya Mungu imeongea. Niliinuka, nikachukua maji, nikachukua mafuta, nikachukua chumvi, nikaweka kwa takataka zote, nikarusha. Zote, na nilikuwa nimetoa pesa nyingi sana. Nililetewa na DHL, tukaomba hapo. Shida zote, kisunzi, kuchanganyikiwa, nini nini, hayo mambo yote yakaisha papo hapo. Nikakaa vizuri kazi, nikarudi. Nikaendelea na mafunzo tena, naendelea na kuangalia Robert TV bado mafunzo yake nayafuatilia vizuri. Na nikaambia Mungu, sasa mimi Mungu ni mlokole, mimi mtoto wako, maisha ya nje siyataki, maisha ya shetani siyataki. Na shetani akiniletea sauti ananiambia, wewe sasa watu watakucheka, hutakuwa na hiki, hautakuwa na kile, nilikuwa nakupatia hiki. Huo ni ujanja wa shetani. Lakini nawaambia hapa, usisikize hiyo sauti. Ukisikia shetani akikwambia hivi, mwambie shetani, mimi nikila maharagwe ama mchele nimetosheka. Si lazima nikule nyama choma, si lazima niendeshe gari kubwa, si lazima nikae kwa nyumba kubwa. Shetani, mimi amani yangu ni muhimu sana kuliko hizi vitu unanipatia. Hivyo ndio nilimwambia shetani. Na nikasema nikienda kazi, hata nikipata shilingi 20, namshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndiye ametenda. Nikamwambia shetani, mimi na wewe hatuna mkataba tena. Niache na niache na mambo yako, sitaki sitaki kutumikia shetani. Mimi si wako. Na mimi hapo mambo kawa mazuri sasa. Kaambia Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu hakuna kitu nimeficha popote. Sina makorokoro, sina mafuta, sina nini wala nini. Ni wewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nipiganie. Mimi najua Mwenyezi Mungu unatenda. Ni wewe tu na kutumaini. Nikaendelea hivyo na maombi nikiamini. Nakumbuka pale before nilikuwa hata siwezi, nikienda kazini hata sifanikiwi. Lakini hapo nilipokubali mafundisho ya Bishop Robert na nikafuata yale mafundisho vizuri, nikatubu dhambi zangu, nikampokea Yesu Kristo, maisha yangu yote nikaachia Mungu, shida zangu zote nikaachia Mungu, nikamtumaini Mungu pekee. Mungu alianza kusikia maombi yangu. Nikienda kazini sitoki bure. Nikija nyumbani niko na amani. Kule kuchanganyikiwa kukaanza kutoka. Kila kitu. Nisipotuma pesa walikuwa wananiroga mpaka nachanganyikiwa na kaa kukimbia njiani. Saa hii mimi naendelea vizuri sana. Niko na amani, niko na furaha, niko na shangwe na nderemo. Mwenyezi Mungu ametenda. Mwenyezi Mungu ameniweka huru. Na nataka kuwaambia wale ndugu wako pale nje kitu kimoja. Mkisikia neno la Mungu, mkisikia Robert TV Tanzania, hapo ndio mwisho wenu. Hapo ndio mwisho wenu. Tafuteni Robert TV Tanzania, angalieni kwanza video zake, mafunzo yake, muyaelewe, mpigie simu. Atawaelekeza vizuri. Mimi hapo nilipokelewa kama mtoto wa Mungu. Nikahisi upendo. Nikapokelewa vizuri, mambo yangu, maisha yangu yakarudi nomo. Na nilikuwa nimehangaika zaidi ya miaka 10. Mimi sijui mimi ni nani, ni kama debe. Nafsi yangu ilikuwa ishachukuliwa na wale manabii wa uongo na hao macharlatans au washachukua, washaweka kuzimu. Nilikuwa nimebaki debe tu, natembea tu hivi nahangaika, sijui mimi ni nani. Nilikuwa nimeachwa kwa hii dunia nihangaike, washachukua nafsi wakaweka kuzimu. Nilikuwa sijui mimi ni nani. Lakini saa hii naamka vizuri, nakula, napika, niko na marafiki tena, nimeanza contact na marafiki, mimi naendelea vizuri. Mimi nimetumika na shetani, nimetumia mafuta, nimetumia makorokoro, nimetumia kila kitu. Lakini Mungu alikuja akanionyesha mwangaza wake. Saa hii nashukuru Mungu sana, niko hai ili nikashuhudie makuu yake. Dunia ijue Mungu anatenda na Mungu anaokoa. Usiwe na wasiwasi na Mungu. Na ukiamua kuja kwa Robert TV Tanzania ama kwa Bishop Robert, usikuje mguu mmoja uko nje, mwingine uko ndani. Unakuja kanisani na unaenda kwa waganga, unaenda kwa manabii wa uongo, Unatumia mafuta, unatumia maji, chumvi ama na sabuni. Msikubali. Hapo Mungu naye atasema, wewe unanichanganya na mimi sitakusikia maombi yako. Ule wakati niliamua kurusha hayo mambo yote, kurusha haya makorokoro, sijui ni mafuta, sijui ni nini, hayo mambo yote, Mwenyezi Mungu alisikia maombi yangu na akaniokoa. Mimi saa hii niko mzima, niko na furaha sana ndani ya Yesu na niko na amani ambayo sijawahi pata. Huyu ndiye yule Mungu tunayemwabudu. Yesu Kristo anaokoa, na hata kama umepoteza nini, anakurudishia maradufu. Usiwe na shaka na Mungu. Hivyo ndio naweza kusema mimi niko mzima, wazimu umeisha. Walikuwa wamechukua kila kitu, wamebakisha ile siku tu nitasema sina pesa, nimeishiwa, ndio sasa wanimalize, maana hapo sitakuwa na faida kwao. Hivyo ndio walikuwa wameamua. Lakini Mungu naye akaja akaniokoa. Kupitia Robert TV Tanzania, nikaangalia hayo mafundisho, kila kitu, nikampigia mtumishi wa Mungu Bishop Robert, akanielekeza kila kitu, na kila kitu kikawa sawa, kikarudi sawa. Mimi nimerudishiwa uzima wangu baada ya kuhangaika zaidi ya miaka 10 nikiwa mimi sijui mimi ni nani. Mimi nafsi yangu ishapotea, sijui, sijitambui. Lakini saa hii mimi najitambua. Mwenyezi Mungu ni mkuu na Bwana Yesu Kristo ni asifiwe sana. Na nasema asante Yesu Kristo kwa kuniokoa, kwa kunirehemu. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako ambao unazidi kipimo. Ni upendo ambao siwezi nikauelezea, na uwezo wako unazidi. Na tumwamini Mwenyezi Mungu na hata tuangusha. Mbarikiwe sana.
Asante, asante sana. Yesu ni mwema. Mmemsikia Charity kutoka kule Australia, ana shuhuda ndefu. Ukiwa hujapatwa na shida, wengine walikuwa wanasema forward mbele tuende tuone nini mwanzo, lakini kuna watu wanaguswa na ushuhuda huu mwanzo mpaka mwisho. Kuna watu wana shida, wamepitia exactly kama alivyopitia Charity, kwa hiyo anawafungua wengi kwa ushuhuda wake. Usipate shida kuzungumza ili wengine wapone. Lakini namshukuru Mungu, kila mmoja ameenda anaelewa kwamba Yesu anaweza. Manabii wa uongo hawazungumzi habari ya kuokoka kwako. Mambo ya kwenda motoni mbinguni sio kazi yao. Wao wanachotaka ni pesa. Na ndio maana huzungumza sana pesa kuliko kitu kingine. Lakini ukitaka kuanza safari ya mbinguni lazima utubu, alafu uchukue yale mafuta na maji na makorokoro yatupe chooni. Safari yako itaanzia hapo ya uzima. Kuna kitu alizungumza hapa Charity kwamba alitoa 10,000 20. 10,000 20 za Kenya ni hela nyingi sana kwa Tanzania. Ni kama dola 100 hivi, ni kama 200,000 na kitu za Tanzania, labda 250,000 za Tanzania. Kwa hiyo ukisikia 20,000 unaweza kufikiri ni 20 20, ni hela nyingi zaidi kwa hela ya Kenya. Anazungumza ni Mkenya, anazungumza kwa currency ya Kenya. Amen. Kitu kingine alizungumza, point ya msingi, alisema nilipoenda kwa YouTube nikaanza kupekua, nikaandika anointing oil ili niweze kuona kwa nini haifanyi kazi au inafanyaje kazi. Nikakutana na kichwa cha habari kinachosema ona mafuta yalichomfanya huyu mtu. Hapa tunapata picha pia umuhimu wa fundi mitambo kuweka vichwa vinavyoweza kumfanya mtu mwingine anaweza kuwa anazunguka tu kwa YouTube akakutana na kichwa kikamvutia. Ni vizuri kuchagua vichwa vya msingi ambavyo vinaweza kumfanya mtu akitazama tu asibanduke. Mwenye masikio, asante kwa Charity kwa ushuhuda mzuri. Na wewe unayesikia kwa YouTube, rekodi ushuhuda wako, Mungu amekufanyia nini? Platform ndio hii ya Kanani Bible Church, itakupeleka mbali usikoweza kufikiri, na wengine far mbali kabisa kule watasikia ushuhuda wako, wataokolewa na thawabu zitarudi kwako. Wewe nawe umepona hapa kanisani, usiache kuhakikisha shuhuda zako zisipotee, kisipotee chochote. Hakikisha kila kitu Yesu anarudishia utukufu na sifa katika jina la Yesu. Semina yetu inaanza tarehe 9 mpaka tarehe 13. Unanisikia kwa radio, tafadhali usikose kipindi hiki cha semina. Yesu Kristo anakwenda kukubariki. Unanisikia kwa YouTube, anza kutuma picha zenu kwa namba hizo, picha za ndugu zenu, za jamaa zenu, tutaziombea. Kutakuwa na wakati wa kuombea picha. Lakini pia waalike ndugu zenu, walipieni nauli ndugu zenu waje kwenye semina hii, Hawatatoka bure, watabarikiwa kiroho, kimwili katika jina la Yesu. Kama ambavyo tumetoka kusema mwanzoni, tumepata neema leo kupata mtandao hatimaye. Kwa hiyo mtakuwa mnatuona live Jumapili, tutapatikana live Jumatano na semina nzima. Kwa neema Bwana mtatuona hivi. Yesu akitufurahia atatupa kila tunachokiomba katika jina la Yesu. Mbarikiwe wote mnaoangalia YouTube. Namuona Matilda kutoka Japan, bado nakukumbuka, Bwana akubariki. Miongoni mwa wengi nimemtaja Matilda kutoka Japan. Yuko mbali sana kule, lakini anafuatilia karibu kila kipindi akiwa live. Na kwa sasa hujamaliza nadhiri yako, tafadhali, ya mchele, ya kuni, ya sufuria, ya nyama, fanya hivyo, fanya hivyo na Mungu atakubariki. Wako wengine wanaandaa kutuma ng'ombe. Safari hii huenda tukala ng'ombe. Tubadilishe kidogo, toke kwenye maharage. Haya, hapo uliposimama juu sasa, ombe Bwana tunataka ng'ombe hapa. Haleluya. Njoo mbele za Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Yesu asante kwa ushuhuda huu, asante kwa maneno ya Charity ambaye ametueleza, ametusimua. Hata tumeona matendo yako makuu yalivyo makubwa kwa njia ya Robert TV, watu wanaokolewa duniani. Jina lako libarikiwe. Asante kwa neno leo, asante kwa ibada hii. Paza sauti yako. Ile ibada hii. Asante kwa mafundisho tuliyosikia kutoka kwa Charity na madhabahuni, tumejifunza mengi. Hakika kuja kwetu kwenye ibada sio bure. Tunasema asante. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Uwezo wako na mkono wako ulio hodari mfunike kila mmoja. Mafundisho haya yakajae hata kawalete wengine, na kila mmoja awe tayari kumuinua Yesu kwa maisha yake, kwa mikono yake, kwa kinywa chake, kwa nguvu zake, katika jina la Yesu. Asante kwa maana utaendelea kutuimarisha na kutufanya wenye nguvu kama wana wa Israeli. Kwa nitaomba. Yesu wa Nazareth, asante kwa ajili ya Injili na neno hili ambalo umesema nasi. Neno lako linasema katika Mathayo, ishara zikafuatana na lile neno lililohubiriwa. Watu hao watoke hapa na baraka za Yesu, watoke hapa wakiacha maradhi yao na magonjwa yao mahali hapa, watoke hapa wakiwa wazima. Yeye ambaye ana goita, ana mateso sehemu za siri, anatoka damu mfululizo isiyoisha, ana mateso ya tumbo linalokata wakati wa hedhi, kifua kimejaa uzito sio wa kawaida, mgongo unamsumbua, pengine za mgongo zimepishana, maumivu makali. Yeye mwenye mateso ya kichwa, masikio, ana mateso kwenye miguu yake imevimba, ana presha ya kupanda ama ya kushuka. Kila maumivu ya hame, majini ya hame, uchawi uame. Yesu wa Nazareti achilie uzima. Mizigo tuiache hapa, tutoke katika ibada hii tukiwa huru kabisa. Kila maumivu na mateso yashindwe kwako katika jina la Yesu. Pando asilolipanda Baba ling'oke, lipandwe baharini katika jina la Yesu. Pokea uzima. Amen. Endelea kupiga makofi.